Ya kuubatilisha Uislamu uonekane ni dini isiyofaa, ni dini batil. Wanajaribu kufanya hivyo, wanafanya hivyo biqaulihim, kwa maneno tu, wanatengeneza propaganda, wakazua hili na lile ambalo hata akili za watu walio salama hawakubaliani na hizo propaganda zao. Biqaulihim, wanatoa maneno yao fil Qur'ani, innahu sihrun, wameisifia sana Qur'ani ni uchawi, na wanajua uchawi watu wengi wanauogopa, unatisha, ni kitu kibaya. Kwa hiyo ikaambiwa Qur'ani uchawi, wataikataa, wataikalia mbali. Shubbihat haluhum, imefananishwa hali ya washirikina wanaotaka kuonyesha Uislamu ni dini batil, imefananishwa hali yao bihali man, na hali ya mtu ambaye yanfukhu fi nuri shamsi, anayepuliza kwa mdomo kwenye nuru ya jua. Makafiri wanaotaka kuonyesha Muhammad si mtume, Qur'ani si maneno ya Mungu, wamefananishwa na watu ambao wanataka kuzima nuru ya jua bifihi, kwa mdomo wao. Mtu kwa mdomo wake anajikakamua kupuliza kwa pumzi zake alizime jua. Shubihat haluhum, imeshabihishwa, imefananishwa hali yao washirikina bihali man, imefananishwa na hali ya mtu ambaye yanfukhu fi nuri shamsi, kasimama hapa ardhini anapuliza kwenye nuru ya jua, bifihi, kwa mdomo wake, liyutfiahu, ili alizime lile jua. Sasa kuna bingwa gani mwenye nguvu kwa mdomo wake alizime jua lizimike? Hicho kibatari kama kimekolea mafuta na utambi uko juu, hukizimi kwa mdomo, utalizimaje jua? Kwa hiyo wana pretend kufanya kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Wa fihi tahakumun wa sukhriyatun, na lugha hii iliyotumika ndo hiyo bezo na kejeli, wanakejeliwa kama wao wanavyokejeli. Tahakumun wa sukhriyatun bihim, wanabezwa na wanakejeliwa watu wenye fikra kama hizo. Wallahu mutimmu nurihi, na Allah ni mwenye kuitimiza tu nuru yake. Wale wanaofanya jitihada ya kuizima watafanya jitihada, na hizo ndo amali zao wanazoziweka kwenye kumbukumbu. Ulijitahidi kufanya cha kunizuia mimi langu lisiwe, Mola wako niliyekuumba, uthibitisho ulifanya hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo juhudi za watu wanazozifanya, na huwa wanawatumia watu, wanajiwekea kumbukumbu tu wenyewe, lakini hawawezi kufanikiwa kwenye wanayo ya plan, kwa sababu Allah anasema wallahu mutimmu nurihi, Allah ni mwenye kuitimiza nuru yake, pamoja na juhudi kubwa inayofanywa na wapinzani wake au maadui zake, lakini hawawezi kumshinda, itatimia tu nuru yake. Wallahu mudhhiru lidinihi, Allah ataidhihirisha tu dini yake hii, itakuja juu tu hapa duniani. Binashrihi fil afaq, itasambaa kwenye pande zote za dunia. Hata sasa hivi huko kunako wapingaji wakubwa ndio unakosikia makanisa yananunuliwa na yanageuzwa misikiti. Makanisa yapo hayana wenyewe, wao watu wa dunia tu, hawana wakati hata wa kuingia kanisani. Kwa hiyo yapo yanachakaa, yanazeeka, watu wananunua, wanayaboresha, yanafanywa misikiti. Watu wanafahamu ukweli, na Qur'ani hoja zake zinatosheleza, zinakinaisha akili. Kwa hiyo mtu mwenye akili salama akiisoma Qur'ani lazima atafahamu ukweli tu. Propaganda za hawa wapotoshaji haziwezi kutawala akili za watu wote kama wanavyosema wenyewe. You can fool some people for some times, but you cannot fool all the people at all the time. Unaweza ukawapumbaza watu ukawafanya wajinga baadhi yao, sio wote. Tena hao hao utakaowapata ni kwa baadhi ya wakati tu, kwa kipindi fulani tu utawini, lakini huwezi kuwafanya watu wote wawe wajinga, Tena muda wote mpaka ulimwengu umalizike, huwezi kufanya hivyo. Maana kila wanaozaliwa wengine wanakuja werevu na wengine wajinga. Wajinga ndo utakusanya wewe utawapata, lakini watakuwepo tu werevu watakaokuwa na ufahamu mzuri. Kwa hiyo Allah atashinda, itashinda dini yake na itasambaa duniani kote. Wa ilaihi ala adyani, ala al-adyani, Allah ataifanya dini yake iwe ndo iko juu kuliko dini zote zilizopo duniani. Wenye dini zao wanajitahidi kuzipandisha chati, kuzifanya ziwe zina wafuasi na ziwe zina nguvu, lakini Allah dini yake ndiyo itakayokuwa juu kuliko dini zote. Kama jaa fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, zawa liya al-ardha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha zawa liya al-ardha, Allah amenikunjia ardhi akanionyesha yote. Ardhi ni kubwa na yeye ni mtu mmoja, lakini Allah akamuwezesha kuiona ardhi yote. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Faraaitu mashariqaha wa magharibaha, jinsi alivyonionyesha Allah akanionyesha mashariki ya ardhi na magharibi yake. Wa inna milka ummati au wa inna mulka ummati, hakika ya ufalme wa umati wangu, sayablughu ma zuwiya li, utafika kwenye maeneo yote ambayo nimeonyeshwa. Nimeonyeshwa mashariki, nimeonyeshwa magharibi. Kwa hiyo ufalme, yani uongozi wa dini yangu, watu watakaonifuata mimi watatawala maeneo yote ambayo mimi Allah kanionyesha. Hapa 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 mote humu, hii dini unayoanza kuitangaza hapa itafika kote humu. Mote mtakuwa na wafuasi wako humu. Kwa hiyo kuna Waislamu wa China, Waislamu wa Kanada, Waislamu wa Uingereza, Waislamu wa Marekani, Waislamu wa Ujerumani, Waislamu wa Asia, Waislamu wa Afrika, Waislamu pote hawa ni wafuasi wako. Watasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo juhudi za watu wenye maeneo yao wamefanya juhudi kubwa, sema hapa kwetu dini hii hatuitaki, lakini Allah akasema nuru yake itaangaza tu, ataitimiza tu. Hawawezi viumbe kumshinda muumba wao. Hivi ndivyo ilivyo.